Yo, what's good my people, na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana story ambazo zimeweza kumake headline kwa kiasi kikubwa sana katika industry kwa namna moja nyingine, na direct zikiwa zinahusu macelebrity wakubwa ambao wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi ku blow up kila siku kutokana na vitu ambavyo wamezidi kuvifanya ambavyo of course vinaacha story kubwa na kuwafanya pia idadi kubwa ya watu bwana kuendelea kuumiza vichwa na kuweza kujiuliza vitu vingi sana kutokana na issue hizi ambazo wamekuwa wakizifanya ambazo of course zimezidi kuwapa ukubwa mkubwa sana, lakini pia kuzidi kuwafanya pia waendelee kuwa ni moja kati ya masuperstars ambao wanazidi kuexcel kila siku kutokana na idadi kubwa ya watu inahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwao ambavyo wanakuwa wanavifanya kila siku in the day to day basis, na hivi ndivyo ambavyo vinazidi kuwafanya pia wanaendelea kupata endorsement nyingi, lakini pia maokoto yanazidi kuwa mengi sana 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 kutokana na kwamba idadi kubwa inazidi kuwafuatilia, engagement inazidi kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii, wanazidi kupata new followers, lakini pia wanazidi kujikuta bwana na lock in katika madili ambayo yanakuwa na pesa nyingi sana. So and guess what bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa inamhusu moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na issue ambayo anaifanya katika career ya music, lakini pia creativity yake kubwa ambayo anazidi kuiongeza kila siku kwenye mziki wake, na hii imekuwa ni chachu kubwa kuendelea kuleta ushindani pia katika game, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, moja kati ya watu ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika industry kutokana na aina ya mziki ambao anakuja nao umekuwa ni A game, mziki ambao umekuwa na chachu kubwa sana, lakini pia creativity ambayo anaiweka katika game hii bwana imezidi kuonekana dhahiri shairi kwamba ina kitu cha kiutofauti kila siku, na hii ni kutokana na kwamba yupo katika record label bora, lakini pia yupo ana moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutokea hapa Afrika, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course tunazidi kuona mafanikio yake makubwa kila siku na creativity ambazo anazidi kuziweka, na moja kati ya strategy ambayo anaitumia imekuwa ni gumzo sana kwa watu wengi, na hii bwana ni kuweza kulitako soko la nje, na hivi tunaona anazidi kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. So lazima pia na Zuchu naye aweze kupita katika njia hizo hizo kuweza kufika katika level ambayo Diamond Platnumz yupo au kukaribia ile level ambayo Diamond Platnumz yupo. So kuna mambo mengi sana ambayo yana happen katika hawa ma celebrity, na moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen bwana ni gumzo ambalo limeweza kutokea kati ya Zuchu na mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye huyu si mwingine anaitwa Shakib, ambaye of course for long time bwana kumekuwa kuna scandal za chini chini ambazo zikisikika na direct zikimhusisha Zuchu akiwa na mahusiano ya kimapenzi na Shakib ambaye huyo ni mpenzi wa Zari the Boss Lady for long time. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kwa sababu back in the days kipindi ambacho wapo katika uhusiano wa kimapenzi bwana, waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambaye anaitwa Tiffah na Nillan. So for this time around, baada ya kupita siku chache baada ya hapo wakaweza kuachana bwana, kila mmoja akaweza kuvuta upande wake. Zari the Boss Lady akaweza kurudi kipande cha South Africa pale, na kumbuka kwamba kisheria pia mtoto kama bado hajaweza kufikisha miaka 10 basi baba hawezi kuondoka naye, ni lazima kwanza mtoto aweze kujitegemea na vitu kaa hizo. So kwa kuwa Zari the Boss Lady aliweza kutangulia na wale watoto kule, ndiko ambako anaweza kuanzisha kuweza kusoma kule na vitu vingine vingi sana ambavyo anavifanya akiwa nawe karibu, kwa sababu bado ni watoto ambao ni wadogo sana. Lakini kwa Diamond Platnumz akabaki hapa 255 aendelee na kazi yake ya music na kuendelea kuexcel muziki wake uendelee kufika katika levels ambazo zinakuwa ni kubwa sana, na kuendelea kufanya pia mitikasi pia izidi kuongezeka na kujikeep busy kwa asilimia kubwa sana, kuendelea kusaka maokoto kwa asilimia kubwa sana. So hii ni kitu ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi kufanya vitu vyake kiprofessional, lakini pia katika userious ambao ni ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii bwana imezidi ku make headline kwa asilimia kubwa sana, ili gumzo ambalo limetokea kati ya hawa watu wawili ambaye ni Zuchu na mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, kwa sababu Zuchu pia This time around yupo na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So of course amekuwa akionyesha nguvu kubwa sana kutaka kuendelea kumprotect Diamond Platnumz na kuendelea kujiwekea mazingira yake mwenyewe safety ya kuhakikisha mahusiano yao bwana hayaharibiki kwa namna moja nyingine. Lakini kwa hizi skendo ambazo zinakuwa zinasikika direct, zinaonekana dhahiri shahiri kwamba huenda zikaja kudistort ule upendo wao ambao ulikuwepo kati ya hawa watu wawili, kwa sababu ni gumzo kubwa ambalo linaendelea, na of course hata kwa Diamond Platnumz pia limeendelea kumshangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hizi skendo ziliweza kuonekana kwamba zimeweza kutrend kwa asilimia kubwa sana, lakini kwa hii level ambayo Shakibu ameweza kutumia maamuzi yake makubwa ya kuweza kufanya hiki kitu kwa Zuchu, ndicho ambacho kinamtisha sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba huenda basi mwisho ukawa ni mbaya sana baina ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Shakibu, kutokana na kitu ambacho Shakibu anakuwa anakifanya kwa Zuchu back to back in a day, kwa sababu alichokifanya bwana Shakibu ni kuweza kumvua nguo na kuweza kuweka wazi kila kitu ambacho Zuchu amekuwa akikiongea kwa upande wake, lakini pia na yeye akiweza kuviongea kwa Zuchu ili kuweza kuionyesha jamii ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu alikuwa anamuapproach yeye kipindi imekuwaje scenario nzima ya kuanza kujikuta kwamba skendo hizi zinaanza ku rise up kwamba wapo katika uhusiano wa kimapenzi, kwa sababu hii ni issue ambayo ni very serious. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady huwa hapendi sana kuweza kuona kwamba mahusiano yao yanakuwa yanaingiliwa kwa namna moja nyingine. So kwa hichi ambacho kimetokea kinaenda kuibua ugomvi mzito sana baina ya Shakib lakini pia na Zuchu, lakini pia Zari the Boss Lady na Zuchu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yupo katikati as a middleman, anakuwa anahusishwa pande zote mbili. So ugomvi ni stiff na ugomvi unazidi kuwa mkubwa kila siku kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya Shakibu baada ya kuweza kuweka wazi siri nzima na kuweza kufunguka kwamba Zuchu bwana yeye ndiye ambaye alianza kumapproach Shakibu kipindi ambacho aliweza kwenda kipande cha South Africa pale wakiwa wanahitaji kuweza kufanya mitikasi ya music na kuweza kuitoa ngoma ambayo inaitwa Siji ambayo ameweza kufanya na Toss. Kumbuka Toss anatokea kipande cha South Africa. So moja kati ya watu ambao walikuwa chachu wa kuweza kuconnect mchongo basi alikuwa ni Zari the Boss Lady, kwa sababu aliweza kukutana na Toss kipindi cha muda mrefu sana na wameweza kufanya kazi kwa pamoja. So Zuchu alipata time air time ya kuweza kulink up na Shakibu nyumbani kwake, na mwisho wa siku hapo ndipo ambapo safari yao ilipoanzia, na ndio kitu ambacho kimeweza kuibua hisia kwa watu wengi sana. In case kama bado hujaweza kufanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa kuweza kumuona kwamba Zuchu naye kumbe ana vibomu vyake vingi sana ambavyo huwa anavifanya behind the scene, ambavyo of course mara nyingi huwa hahitaji kuweza kuvionyesha kwa Diamond Platnumz kama anaweza kuvifanya, kwa sababu tumekuwa tukiona Diamond Platnumz ndo anaonekana kwa asilimia kubwa sana anampiga matukio Zuchu, lakini kumbe Zuchu naye ana matukio yake mazito ambayo huwa anampiga Diamond Platnumz, na hizi huenda ndo sababu kubwa ambazo zinamfanya Diamond Platnumz azidi kuchelewa kuhitaji kumpatia Zuchu mtoto na kuweza kumuoa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.